Waheshimiwa sana siku ya leo, wajumbe wa mkutano mkuu wa wilaya, tunawashukuru sana. Niungane na wagombea wenzangu, nilikuwa nazungumza nao wale waliokuwa karibu nami. Zile kura ni kweli zina jina, lakini kimsingi sisi sote zile kura ni zetu. Nasema hivi kwa sababu pengine wasingejitokeza kura zisingekuwa namna zilivyo. Kwa hivyo kujitokeza kwao kumesababisha kura ziwe hivi zilivyo. Kwa hivyo ni zetu sote, na kila mmoja wetu kama angepata fursa ya kuzungumza hapa, kila aliyesimama alisema CCM oye, wengine wakasema kidumu Chama cha Mapinduzi. Sisi sote ni familia moja. Sasa hizi kura si za kwetu tu wagombea, hizi kura ni za wana CCM wote Mbeya jiji. CCM oye! Kwa sababu sisi sote tumekusanyika hapa kwa niaba ya wana CCM wenzetu ambao hawakupata fursa ya kuja hapa. Tunauambia umma kwamba sisi CCM tuko kitu kimoja na tuko tayari kwa ajili ya kazi. CCM oye! Nichukue fursa hii ndugu zangu, nimepewa tu dakika moja kuwashukuru sana sana kwa heshima mliotupa sisi wagombea wote. Karatasi ya kura mliokuwa mmeishika ilikuwa na majina yote 33. Tunawashukuru sana kwa heshima mliotupa. Maana leo kama msingekuja mkutano huu usingekuwepo. Lakini ninyi mmetupa fursa ya kufahamu namna ambavyo mnakipenda Chama cha Mapinduzi. Mmetupa fursa sisi wagombea kujua kwamba mko pamoja nasi. Na nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa sababu ninyi mmewahi kutoka mbali zaidi kuliko sisi sote hapa.
Logo ni pale alipokuwa amesimama pale wakati wa kazi na tukaenda kuedit kwa ajili ya matumizi haya baadaye.
Tunawashukuru sana kwa sababu mmeamka mapema sana kwa ajili ya kuja hapa kuweka haya maoni yenu wazi na dhahiri. Tunawashukuru sana.
Hivi kuna logo
Ningepata fursa ningetaja kila kata, lakini viongozi wote kutoka kata zote na wajumbe wote kutoka kata zote ninawashukuru sana kwa niaba ya wenzangu hawa.
ambayo logo iko kwenye kompyuta. Sasa ulichokiona sasa hivi
Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru kipekee wagombea wenzangu.
inabidi wewe uweke logo moja ya kule mnaotumia ili mimi nakuwekea nakutumia.
Pengine wasingekuwepo na mimi ningekuwa na mawazo fulani hivi tofauti kichwani, lakini kwa kuwepo kwao kumeonesha ushindani ambao ni afya ndani ya CCM. CCM oye! Kwa hivyo hakuna mgombea yoyote aliyetia nia na kujaza fomu na akarejesha ambaye pengine atatazama kwamba huyu unajua ni kweli alitia nia lakini alipata sifuri. Sifuri ni namba, na yeye ataheshimiwa kwa kuwa mgombea mwaka huu 2020. CCM oye! Kwa hiyo niwaombe wagombea wenzangu, hakuna hata mmoja atakayekuwa pengine akitazamwa kwanza mpaka hapa sidhani kama kuna mtu anakumbuka nani amepata sifuri nani hajapata. La, sana sana labda zinaweza kukumbukwa sana zilizo nyingi, lakini sisi sote tuko kwenye gurudumu moja, sote tuko ndani ya chombo kimoja ambacho ni CCM. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa kujitokeza kugombea. Imetoa ushindani mzuri, imetoa fursa nzuri kwa hawa mabosi wetu kuonesha maoni yao yale ambayo wameyaleta kutoka kule nje. CCM oye! Kwa hivyo naamini kama ambavyo kila mmoja wetu alipata fursa ya kusimama hapa na akaahidi ushirikiano, naamini sisi sote kama CCM tutashikamana pamoja, kwa sababu kila mmoja anayo nguvu yake. Hakuna hata mmoja anayetakiwa kudharauliwa kwa namna yoyote ile. Kila mmoja ana nguvu yake, na humo ndani hata yule ambaye, kwa sababu kura ilikuwa ni moja, wako wengine humo ndani wangependa kupiga kura mbili, kwa sababu kuna mtu anamkubali sana, mwingine anaona huyu kidogo, lakini maana yake ni kwamba hata wewe amepata fursa ya kukufahamu mgombea mwenzangu. Anaamini siku ya kampeni tutakutana sote kwenye kata yake, siku ya kampeni tutakutana wote kwenye mtaa wake na kwenye tawi lake. CCM oye!
Ndugu zangu, nimepewa dakika moja. Meza kuu, naomba niwashukuru wote kwa ujumla. Nafahamu mlikuwa na majukumu tofauti siku ya leo. Nikianza kutaja kila mmoja itakuwa mtihani. Lakini tunawashukuru sana kwa namna mlivyoendesha zoezi kwa uwazi kabisa, na hata kama kila mgombea angesimama hapa kutoa salamu zake, naamini angewashukuru kwamba mmefanya zoezi la uwazi kabisa na kila mmoja mmeziona sura zao hapa. Naamini tutapata fursa ya picha pamoja ili tuone namna wanavyo smile, kwa maana kwamba zoezi limeenda vizuri. Tunawashukuru sana kwa uratibu, lakini tunawashukuru kwa kutuvumilia hata kwa yale ambayo pengine hatukufanya vile mlivyokusudia sisi kama wagombea. Tunawashukuru sana kwa kazi nzuri mlioifanya, lakini tunaamini tutaendelea kuonana katika hayo yajayo. Na ndugu zangu, tuendelee kuombeana kwa sababu hii ni hatua ya mwanzo sana. Safari bado ni ndefu. Tumuombe Mungu sisi sote tulioshuhudia zoezi hili, basi Mungu atujalie uzima na afya, tufike kule tunakokusudia kwenda salama. Mungu awabariki sana sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.